Chuo Kikuu cha Halmashauri ya Mafunzo ya Kiwanda NITA behewa la Athi River sasa kimenufaika na mitambo ya kisasa itakayoboresha na kurahisisha utendakazi kwa lengo la kuafikia na kutekeleza moja kati ya ajenda nne kuu za serikali ambayo ni uzalishaji viwandani.
Kufuatia upatikanaji wa mitambo hiyo mipya, chuo hicho kinapania kutoa mafunzo kwa vijana wengi huku nafasi za kwanza na za kipekee zikitolewa kwa wanafunzi wa kike kusomea kozi za uhandisi. Mwanahabari wetu Ruth Wamboi ana mengi.
Katika chuo cha kitaifa cha mafunzo ya shughuli za viwanda katika eneo la Athi River, wanafunzi 20 wanapokea mafunzo kuhusu utengenezaji magari.
The vehicle industry is really changing. We are headed to the electric car, the fully electric car. So we must come up with electricians who will be able to handle the electric car.
Wanafunzi hao 13 wa kiume na 7 wa kike ndio kundi la kwanza kabisa kati ya takriban vijana 120 ambao wanatarajiwa kunufaika na vifaa changamani katika chuo hicho.
It was my passion. It has been my dream to always deal with the vehicles. Yeah.
I had that dream one day to see on myself to be an electrician on vehicles, so because it was my interest.
Kituo hicho kinatarajiwa kusaidia kushughulikia ukosefu wa ajira kwa vijana hapa nchini.
This place, don't look at being employed only. For example, if you're able to fix the lights, wiring, I can say there's a shortage of wiring mechanics.
With our open door policy, Kenya has a lot of technologically advanced vehicles already on our roads, and someone has to maintain them. I personally was very impressed to see that you already have the EV set up in the training centers.
Nikiripotia KBC Darubini, mie ni Ruth Wamboi.